Wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, heshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili, heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Baba.
Inua mikono yako, sema Yesu, sema nami kila ambacho umekusudia mwisho wa mwaka huu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Asante. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema maombi ya maombolezo juu ya familia na juu ya maisha yako. Maombi ya maombolezo juu ya familia na juu ya maisha yako. Nikasema haya maombi sio maombi ya kawaida, ni maombi ambayo yamebeba ajenda ambayo ni ngumu, au yamebeba ajenda ambayo ni nzito. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kipindi cha kina Esther na Mordekai na Hamani, Biblia inasema wale Wayahudi walivaa nguo za magunia, wakajipaka majivu, wakaenda kulia uwanjani. Walikuwa waombi, walikuwa nalia. Biblia inasema walikuwa na msiba mkuu. Sema amen. Kwa nikasema kuna mahali unapita, kuna vita unazo, ili ujue hii vita unayopita nayo si vita ya kawaida, si vita rahisi. Mungu huwa analeta maombi ya machozi au maombi ya maombolezo. Ni ile unaenda mbele za Mungu, hauna cha kusema, hauna cha kuzungumza. Hata mtu angekuuliza unalia nini, una kitu cha kumwambia kwa nini unalia, kwa sababu saa hiyo na wewe unajikuta tu machozi yanatoka, lakini hujui kwa nini yanatoka. Na ni rahisi kujua kwamba huyu mwenzangu anapita kwenye kipindi cha maombolezo. Ni rahisi kujua kwamba huyu mwenzangu kuna kitu anapita nacho ambacho si cha kawaida, kwa sababu unakuta ukikaa ukiwa unazungumza naye unaona tu machozi yanamtoka. Unajua kuna kitu Mungu amembebesha ndani yake, hawezi kuongea kwa jinsi ya kawaida, ila machozi yake ndiyo yanayoelezea kile alichokibeba ndani yake. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Katika Kristo sema amen. Anachotafuta ni kitu gani?
Penyo. Anachotafuta ni kitu gani? Njia. Anachotafuta ni kitu gani? Mlango wa kutokea, kwa sababu saa hiyo haoni mlango wa kutoka. Haleluya! Angalia ile Zaburi ya 42. Sijajua ni nani Mungu anataka kumvusha hapa. Zaburi ya 42. Ngoja nisome ile mistari michache kabla sijasoma ule mstari wa somo. Zaburi ya 42. Zaburi ya 42. Neno la Mungu linasema hivi. Sikiliza vizuri mtumishi wa Bwana. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nayakumbuka hayo nikiyaweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa siku. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakumbuka toka nchi ya Yordani na Hermoni, toka kilima cha mierezi. Kilindi cha piga kelele, kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako, gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami, na maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa ukisoma tu hii mistari, ghafla unaona huyu alikuwa anatafuta mpenyo, lakini anapotafuta mpenyo, unajua kilichobeba ndani yake. Biblia inasema nafsi yake imeinama. Kama nafsi yake imeinama, maanake nafsi yake ilikuwa na uchungu, nafsi yake ilikuwa na vita. Kwa anapoenda mbele za Mungu, aendi kama mtu wa kawaida. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Aendi mbele za Mungu kama mtu wa kawaida, anaenda kama mtu aliyekwama, anaenda kama mtu ambaye haoni msaada, lakini anajua saa hiyo msaada wangu ni kwa Mungu. Unajua, ukipita kwenye maumivu ndani ya moyo wako, ukipita kwenye maumivu unakosa cha kuomba, unakosa cha kusema mbele za Mungu, ila machozi yako ndiyo yanayoeleza ni wapi unapita, ni kitu gani unapitia. Ndio maana kama angalia, mara nyingi mtu yeyote aliyoko kwenye vita ngumu, kwenye vita nzito, hawezi kuongea. Kwa nini hawezi kuongea? Uchungu unakuwa uko kule ndani. Ule uchungu hauji hivi hivi, ule uchungu hauji hivi hivi. Ni Roho Mtakatifu anakusukuma. Ni kama vile anakwambia, kwa nini unahuzunika? Mimi niko tayari kusaidia. Sasa angalia ni kitu gani anakuletea? Anakuletea roho ya uchungu, anakuletea roho ya machozi. Kwa unakuta ni mtu ambaye ukienda mbele za Mungu mara nyingi utasikia kulia, utasikia kulia, utasikia kulia, utasikia kulia. Sasa angalia, si tu kwamba unalia kupoteza muda, kile kilio inakuwa ni dua yako mbele za Mungu. Kule kulia yanakuwa ni maombi yako mbele za Mungu. Sema haleluya. Katika Kristo sema haleluya. Na ukipita labda kwenye vita za laana za ukoo, laana za familia, Mungu akija kwako sahi akikwambia sai ni ya kuvuka, sai ni ya kuvuka, sai ni ya kuvuka, angalia, anabadili aina yako ya maombi kwanza. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana mtu anaweza akakutana na wewe, ambia mbona uso wako hujang'aa? Sema amen. Saa hiyo kuna kitu umebeba. Sema amen. Mtu anaweza kaja kwako, sema mbona hujachangamka? Unasikia tu mtu anakwambia mbona hujachangamka? Unaona tu ghafla una kitu cha kumjibu, lakini unajua Kuna mahali wewe na Yesu mnaenda. Kuna mahali wewe na Yesu mnaenda. Kuna mahali na wewe Yesu unaenda. Kwa ni kama vile Yesu anakuambia, sitamani nikupe furaha wakati hujavuka. Sema amen. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, hivi wakati Israeli anatazama nyuma anaona mpanda farasi, anatazama nyuma anaona yale majeshi ya Misri yanawafuatia nyuma yao. Unajua, anatazama mbele haoni njia. Unajua, sikiliza kilichotokea pale, kutafuta mpenyo wa wao kuvuka. Biblia inasema wale watu walilia riboshanderibusa, anasema wale watu walilia. Unajua kile kilio kilienda kwenye moyo wa Musa. Sema amen. Musa naye akajikuta anaenda mbele za Mungu analia, mpaka Mungu anamuuliza Musa, Musa, kwa nini unalia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Unajua ni kama vile Musa anasema, Mungu, mimi nimeishiwa maombi, sijui naombaje hapa, kwa sababu umenipa hili kundi. Unajua, sijui kama umewahi kuona mtu ambaye uzao wake umekwama mahali, uzao wake umekwama mahali, au ni watoto wamekwama, alafu wanakuja nyumbani wanakuelezea wewe ni mzazi mahali walipokwama. Ghafla unaona mtoto anaanza kulia, akianza kulia na unajikuta unalia. Kwa nini unalia? Ni kwa sababu alichokibeba anahitaji msaada. Najua vita ulio nayo, najua kiu ulio nayo ya kuvuka, unahitaji Mungu akusaidie uvuke. Yesu aomboleze pamoja na wewe na uvuke salama, hata kama watu watakusomea. Simama na Yesu, mwambie Yesu, nataka kuvuka na wewe hapa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasikia tu roho ya machozi ndani yangu. Unajuaje huyu mtu anapita? Ndio ile unaona, unaenda hata kama ni kwenye ibada ya maombi, unaenda ni kwenye fellowship, unakuta aliyepangwa kuhudumu siku hiyo mpaka analia, anafundisha analia. Unajua ni mchungaji, saa hiyo anafundisha analia, anaomba analia, lakini kuna siku anafundisha analia, kuna siku akiomba halii. Unajua kuna mzigo amebeba. Sema amen. Mmoja amekuja kuniambia asubuhi, tumemaliza maombi asubuhi, ambia mtumishi, nasikia saa hiyo ananiambia nasikia mzigo. Saa hiyo anaongea na mimi analia. Unajua nilichomwambia? Niambia mimi siombi kukuondolea huo mzigo unaosikia ndani, kwa sababu nikikuondolea alafu haujavuka, nikiomba alafu huo mzigo uachie, alafu watoto hawajavuka. Nikamwambia ila nakuombea stamina. Unajua nilichomwombea ndani yake? Niambia Yesu, sawa sana mzigo aliobeba ndani yake, kama unahitaji toba, mpe maombi ya toba, kwa sababu Mungu hawezi kuwa. Hata mimi najua kuna saa nabeba mzigo, hata nikihema mpaka machozi yanatoka. Saa hiyo hata kukaa mbele ya mke wangu, mbele ya watoto siwezi, ninakwepa, ninakwepa. Kwa nini nakwepa? Najua tu ataniuliza kulikoni, mbona hauko kawaida? Kwa sababu kuna vitu vingine vya roho sio rahisi kueleza hata kwa mwenzako namna ambavyo unasikia, lakini unakuta saa hiyo kuna hatua Mungu anaidai, kuna hatua Mungu anaidai. Ninakuhakikishia katika jina la Yesu, iko hatua Mungu anaidai kwako, ila anataka umaanishe, anataka umaanishe. Kwa hatutaenda mbele za Mungu kwa kama watu ambao tumekuja kutembea kanisani, tunaenda mbele za Mungu kama watu waliovurugwa katika jina la Yesu, tukiamini kabisa Yesu atatusimamisha. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Njoo kwenye andiko lile ambalo tumesimama nalo, kile kitabu cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Waraka wa Yakobo sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Yakobo 4 ule mstari wa kwanza. Yakobo 4, waraka wa Yakobo, Yakobo 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema vita vyatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Sio katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani maandiko au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu ututamani kiasi cha kuona wivu. Anasema lakini utujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo sema Mungu wapinga wenye kosa, bali wapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Angalia mstari wa 9 na wa 10. Huzunikeni na kuomboleza na kulia na kucheka kwenu kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jibirini mbele za Bwana naye atawakuza. Sema amen. Nikasema ukitaka kubeba ajenda za maombi, nikasema cha kwanza Mungu anachohangaika nacho, hasa unapokuwa ni mwombaji, hasa unapokuwa ni mwombaji kwa ngazi ya kanisa, ngazi ya familia, ngazi ya ndoa yako, ngazi ya watoto wako, ngazi labda yoyote ile Mungu aliyokupa. Kati ya kitu cha kwanza ambacho nilisisitiza na nimeendelea kusisitiza, nikasema Mungu anahangaika na tabia kwanza. Sema amen. Kwa sababu tabia ndio kibebeo cha maombi yako. Kwa kuna wakati Mungu anahangaika na tabia. Sema amen. Hata hangaika na kile unachokiomba. Kwa sababu unaona hawa walikuwa ni waombaji, lakini walikwama kwenye kitu kinachoitwa tabia. Walikuwa ni waombaji, lakini wana roho ya vita ndani yao. Sema amen. Walikuwa ni waombaji, lakini wana roho ya zinaa ndani yao. Sema amen. Sasa huyu mtumishi anapozungumza na kanisa, anaanza na kanisa kwenye tabia kwanza, kabla ya kulibebesha mzigo wa maombi. Ndio pale anasema, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Sasa angalia kule ni tabia, alafu anasema huyo roho akae ndani yetu, ututamani kiasi cha kuona wivu, ututamani kiasi cha kuona wivu, ututamani. Hivi wahi kufikiri Roho Mtakatifu anahangaika ili wewe ukae sawa, na ukikaa sawa anataka kutenda kazi na wewe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana ukishakuwa mwombaji lazima hivi vitu vikae ndani yako kwa haraka, kuwa mwepesi wa kusamehe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kuwa mwepesi wa kuachilia na kufundisha vitu vitakusaidia. Kwa sababu mimi Mungu aliwahi kuniambia miaka ya nyuma sana, sijui ni kitu gani kilitokea, alafu Mungu akaniambia, aliniambia neno moja tu, sitaki ufanye kazi yangu na roho ya vita. Ndicho Mungu aliniambia, sitaki ufanye kazi yangu na roho ya vita. Unajua hata nikipita kitu kigumu kwangu, cha kwanza ninakumbuka agizo kuu, sitaki ufanye kazi yangu na roho ya vita. Nakimbilia kuachilia, hata kama kitu kimeniumiza, nakimbilia kuachilia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yesu wangu sema amen. Wewe nakimbilia kuachilia. Kwa nini naachilia? Kwa sababu saa hiyo naweza nikawa na ajenda ya mtu tashindwa kumvusha. Naweza nikaomba. Unajua kuna kule kuomba lakini mtu avuki, kuna kule kuomba mtu anavuka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni kitu cha rohoni. Niliwahi enda kwenye familia moja, tumekaa kikao. Unajua nilishangaa sana, Watu waliookoka, mchungaji Mama Onje, watu waliokoka, wengine ni wahubiri kwenye hiyo familia. Tumeenda, unajua sasa tumefika kwenye hiyo familia, tumekaa, akainuka mtumishi mmoja, namfahamu ni mhubiri, anasema ili haya mambo yaishe, huyu aseme, huyu aseme, huyu aseme, huyu aseme. Sasa nilikuwa nimeongozana na mtumishi mmoja, yule mtumishi akasema, kwani kusema ndio nini? Haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa unajua yule ambaye tulienda naye, unajua ile familia wamejipanga kwa maneno na wale watumishi wamejipanga. Yule mtumishi nakumbuka tu yule tulienda naye, yeye alianguka akasema, naomba mnisamehe, kama kuna lolote mnalolitazama kwangu, naomba mnisamehe, kama nimewakwaza naomba unisamehe. Unajua yule mwingine akasema, yule mtumishi amekazana, mimi nataka waseme. Sasa yule aliyesema naomba mnisamehe akafunguka neno moja tu, akamuuliza, kwani huyu unayesema waseme, mimi nimewahi kuwatukana? Yule jamaa akanyamaza kimya, yule mhubiri. Yule mwingine akasema, nimewahi kutukana? Sema mama, nimewahi kutukana, nimewahi kugombana na wewe, nimewahi sema chochote kigumu juu yenu? Wakasema hapana. Yule mhubiri akasema, mimi nilijua umewahi kuwatukana, nimejua umewahi kugombana, kumbe hakuna chochote. Sasa angalia, unajua kuna vita inaweza ikakuinukia, lakini hujawahi kukosana na mtu, si ndio? Kuna vita inaweza ikainuka, hujawahi kugombana na mtu, hujawahi kusemana na mtu vibaya. Unaenda kujenga hoja gani? Nenda na damu ya Yesu iliyotusamehe pale Kalvari. Sema amen katika Kristo, sema amen. Unaposema naomba mnisamehe, maana yake damu ya Yesu ilimaliza kila kitu pale Kalvari. Unajua yule aliyekuwa mkono wa kulia na yule mkono wa kushoto, unajua akamwambia naomba unisamehe. Yesu akamwambia amini leo hii hakuwa na hoja, naomba unisamehe. Sema amen. Kuna wapendwa mko huko ndani mnapenda mashindano, unaua upako wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, unaua upako wako, baada ya muda utajikuta huwezi kuomba tena. Kama mlikosana mmesameheana, lakini baada ya muda utakuta huwezi kunena kwa lugha tena, utakuta huwezi kusoma neno tena, utakuta huwezi kufunga tena, kwa sababu vita kazi yake ni kuondoa upako. Haleluya, nasema haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa ukishaanza kubeba maombi ya maombolezo, maana yake samehe yote, achilia yote, simama kwenye kusudi la Mungu, simama kwenye mapenzi ya Mungu, simama kwenye hatua za Mungu, simama kwenye kibali cha Mungu, simama kwenye majibu ya Mungu, simama kwenye upako wa Yesu, utajikuta uko ng'ambo nyingine. Sema amen katika Kristo, sema amen. Jana tulienda na mambo mangapi? Mawili. Nikasema mfano, Mungu anapokupa agizo la kuondoa madhabahu zinazotenda kazi juu yako na familia yako, nikasema mfano Mungu anapokupa agizo, kwa sababu nilikwambia chochote unachofanya cha kiroho kinaanza na agizo kwanza kabla ya kufanya. Haleluya katika Kristo, haleluya. Nasema chochote unachokifanya, chochote unachoomba kinaanza na agizo. Ndio maana siku zote ukiwa unaomba, tunaangalia unapoanzia. Mtu yeyote anayefuatilia unachokifanya anaanzia pale unapoanzia, kwa sababu unapoanzia ndipo palipo na agizo. Usipoanzia hapana agizo. Haleluya katika Kristo, haleluya. Umewahi kumsoma mtu mmoja ni Paulo anasema sikufanya haraka kuyaasi yale maono. Maanake ndani ya maono kulikuwa na agizo. Kwa haimaanishi alikutana na vita njiani, lakini agizo hakuacha. Kwani hujawahi kuona watu wengi Anaanza maombi ya siku 7, anaishia siku 4, anaacha. Kwa nini unaacha? Umeasi agizo. Haleluya. Jamani, nasema haleluya kwa sababu Biblia inazungumza. Mungu aliwaambia Israeli, hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zao. Ni ile Kumbukumbu la Torati 12 ilikuwa ni agizo. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, juu ya milima mirefu, sijui juu ya madhabahu, sijui kateni ashera zao. Alafu akawaambia wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Ilikuwa ni agizo. Haleluya. Ndugu zangu, nasema haleluya. Tukaenda mfano wa ngapi? Wa kwanza, mfano wa roho za madhabahu katika familia na hatua za familia, tukashughulika hapo. Hebu twende mfano mwingine wa leo. Mfano mwingine tulio nao leo unasema hivi: mfano wa roho za madhabahu katika familia na kifungo cha ibada katika maisha yako. Mfano wa roho za madhabahu katika familia na kifungo cha ibada katika maisha yako. Twende hapo. Mungu akupe utulivu. Kuna kitu tutainuka nacho leo ambacho kinatupeleka kwenye ibada maalum kesho au kwenye maombi maalum kesho, ambayo itaambatana na kitu cha kiroho ambacho mtu atakaposhiriki hiyo ibada kesho atakuwa ng'ambo nyingine. Katika jina la Yesu sema amen. Katika Kristo sema amen. Mfano wa roho za madhabahu katika familia na kifungo cha ibada katika maisha yako. Kwa mfano, fungua na mimi kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa sababu unaposema kifungo maana yake ni maisha yaliyofungwa. Nakumbuka jana nilikwambia kifungo cha maisha kinakuja na maeneo makuu matatu. Nikasema lango la ardhi la familia, lakini pia nikasema lango la ukoo, lakini pia nikasema lango la nyumba ya baba yako. Nikasema mara nyingi kifungo chochote kinapokuja, lazima kilenge kwanza hayo maeneo muhimu katika maisha yako. Sema amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ule mstari wa 9 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yao. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwana au binti yake kati ya moto, hizo ni roho. Wala asionekane mtu atazamaye baa, hizo ni roho. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, hizo ni roho. Wala mwenye kubashiri, wala msihiri, hizo ni roho. Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Sema amen. Hebu nimalizie mstari wa 14. Anasema maana mataifa haya unaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Huo ni mfano wa roho zinazotenda kazi kwenye madhabahu, lakini na katika maisha, katika familia na kifungo cha ibada katika maisha yako. Kwa yani, unatoka kwenye familia ambayo unajua ziko roho zinazotenda kazi kiibada, na hizo roho zinapotenda kazi, maanake Ni roho zilizozaliwa kutoka kwenye madhabahu. Sema amen. Unaanza kujua ghafla kwetu iko madhabahu, kwa sababu unaona, yani jambo lolote likitokea kwenye familia, cha kwanza wanaamini uganga kuliko Mungu. Haleluya! Ndugu zangu, nasema haleluya. Nasema hivi, wanaamini uganga. Nasema si usumbuke. Ile wanapokwambia si usumbuke, manake iko ibada. Wanaposema utafute, manake iko ibada. Sasa angalia, kwa sababu iko ibada, Mungu anachojaribu kukuonyesha ni zile roho. Lakini unajuaje hizi roho zinatenda kazi? Kifungo cha maisha ni maisha yasiyostawi, ni maisha yasiyoongezeka, ni familia isiyoongezeka, ni hatua zisizoongezeka. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Yaani uko kwenye familia, uko kwenye maisha ambayo hakuna badiliko, kwa sababu uko ulikotoka kwenye hizo madhabahu wako wapiga ramli, wako wafunga, wako wapandisha ibada, wapandisha mapepo, wako watazamao bao, wako wapigao ramli, wako kwenye familia ulioko, wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema wako, wako kabisa, na wewe unajua wako. Unaweza kuta ni kwa shangazi yako, yani ndo anaamini kabisa. Unaweza kuta ni baba yako ndo anaamini kabisa. Unaweza kuta ndo baba yako anaamini kabisa. Unaona ndo bibi yako ndo anaamini kabisa. Kwa unajua kiko kifungo hiki. Sema amen. Yesu wangu, sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema unaamini kwa sababu unaona hata wakati mnapomaliza msiba hammalizi kiroho, mnamaliza kimila. Mnagawana mpaka nguo za marehemu, mnagawana na viatu vya marehemu. Hiyo ni ibada. Anasema si wako omba wafu kwa anazungumza kwa, unajua hii madhabahu imeachilia roho tayari kwetu, ziko roho za namna hii zinafanya kazi, na unajua hata ile tu mtu anakujaga tu kanisani niombe, lakini laiti tungekuwa tunamjua huyu ana roho zinazotenda kazi ndani yake kutoka kwenye madhabahu ya kwao, ilikuwa ni rahisi kumsaidia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini pia ni rahisi kujua huyu mtu amefungwa na hizi roho, ni rahisi kujua. Kwa nini rahisi kujua? Maisha huwa yanaelezwa kabisa. Maisha ya mtu aliyefunguliwa na maisha ya mtu aliyefungwa yanajieleza kabisa. Lakini mtu aliyefungwa, asili ya kifungo chake ni kwenye madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Asili ya vita yake ni kwenye madhabahu. Kama unanielewa sema amen. Sasa ni rahisi kujua, ni rahisi kujua, ni rahisi, na tutaenda kwa mifano kadha wa kadha, lakini ni rahisi kujua. Kwani hujawahi kusoma lile andiko, kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 146? Hebu nisome hapo mistari michache. Zaburi ya 146, Zaburi ya 146, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi 146, tutakuja Isaya 42. Zaburi 146 inasema hivi: haleluya, nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Heri aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Wafanyie hukumu walioonewa. Unaona, sasa huyo ni Mungu anaposema wafanyie hukumu walionewa. Angalia tena, wapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana wafungua macho waliopofuka. Bwana wainua walioinama. Bwana wapenda wenye haki. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa kwa nini tunapoomba toba sasa, kwa mfano una kifungo kinachokutesa, tunapoomba toba maanake Mungu akufanyie hukumu. Sema amen. Kwa sababu lazima ujue kwa nini uombe toba. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaa anaomba toba kama kitu cha kuigiza, ajui maana yake. Unapoomba toba, maana yake unamwambia Mungu, ingilia kati, sikustahili kuwa hivi, ila kwa damu yako kuna mahali utanisogeza, kuna mahali utaniinua, kuna mahali utanisimamisha. Ndio maana nasema wafanyie hukumu walionewa, wafungua waliofungwa. Sema amen. Anasema wainua walioinama, kwa sababu roho zinazotenda kazi kutoka kwenye madhabahu zinakufunga, zinakufanya usiinuke, zinakufanya usifanikiwe. Haleluya! Yesu wangu nasema haleluya. Yesu wangu nasema haleluya. Angalia, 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 kwa sababu madhabahu inaiba akili za mtu, madhabahu inaiba maisha ya mtu, madhabahu inaiba nafsi ya mtu. Ndivyo inavyozungumza ile Isaya 42 mstari wa 18. Isaya 42 ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi. Isaya 42 ule mstari wa 18. Isaya 42 mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema hivi, inasema hivi: sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumai? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini hayatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza, sheria yake kuiadhimisha. Lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hizi ni roho zinazotenda kazi kwenye madhabahu. Anasema nafsi ya huyu mtu imefungwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema akili za huyu mtu zimetekwa. Kwa nini huyu mtu ametekwa na fulani? Kwa nini anasema ametekwa na fulani? Maana yake yule fulani ana madhabahu ambayo akitaka mtu yeyote amsikilize, anaiendea madhabahu ya kwao, anapeleka na jina lako, anapeleka na picha yako, anapeleka na sura yako. Ndio hiyo anasema huyu mtu ametekwa, akili zake zimetekwa, ufahamu wake umetekwa. Kwa nini anasema umetekwa? Maanake ile madhabahu ina roho za kuteka. Haleluya! Unamfungaje huyu mtu? Usikemee tu zile roho, isemeshe madhabahu iliyoachilia hizo roho. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Sijui kama naeleweka, sema amen. Katika Kristo sema amen. Maana yake semesha ile madhabahu. Kwa mfano, wanasema hii madhabahu inafanya vita na wachungaji, maana yake ziko roho zimeachiliwa kwenye hii madhabahu. Sasa unajua ardhi ya kanisa inawakilisha madhabahu, kwa sababu hapa ni mahali pa ibada. Sasa ukitaka ushughulike na hizo roho, nenda moja kwa moja isemeshe madhabahu iliyoachilia roho zinazofanya vita na wachungaji, kwa sababu hiyo madhabahu ipo. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya. Nasema hiyo madhabahu ipo. Sasa Mungu anapokusaidia ni vitu ni vya ndani. Ndio maana tutaenda kwenye maombi kesho, maombi maalum. Kila madhabahu iliyosukuma roho za vita kwako tutaipelekea damu ya Yesu. Sema amen. Na zitashtuka. Kwa nini zinashtuka? Hazikutarajia, hazikutegemea kwamba tunaweza tukazifikia, lakini kwa msaada wa Bwana tutazifikia, kwa msaada wa Yesu tutazifikia. Sema amen. Kwani hujawahi kujiuliza, mchungaji, nyi wachungaji mnaelewa, kwa sababu tunafanya kazi na ufahamu. Hujawahi kuona unapita kwenye vita labda ya maneno, unapita kwenye vita yoyote ile, unapita kwenye vita. Angalia, usingizi wako unaharibiwa. Kwa nini unaharibiwa usingizi wako? Yale maroho ni ishara kwamba iko madhabahu, sio maneno tu yanayosemwa, ila yale maneno yana nguvu kutoka kwenye roho ambazo zimeachiliwa kutoka kwenye madhabahu. Kwa maana vita yoyote unapoinuka, cha kwanza Mungu atakachokuambia omba. Kwa nini anakuambia omba? Sasa huwezi kupata tafsiri ya haraka kwamba hii ni vita ya kawaida. Tafsiri ya haraka huwezi kuipata, lakini asilimia kubwa ni roho zinazosukuma kutoka kwenye madhabahu, na hizi roho mara nyingi zinaachilia roho ya mauti, zinaachilia roho ya mauti, zinaachilia roho ya mauti. Damu ya Yesu inene mema juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Kaangalie, ulienda kwenye ukoo, labda mkagombana na watoto wa baba mkubwa na baba mdogo, labda na mashangazi. Angalia, ukirudi ni roho gani unapambana nazo? Roho za mauti. Haleluya! Umeona ufahamu wako ulipofunguka, maana ulikuwa hujui maana yake ni nini. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Takana wewe hapa mfululizo mpaka kieleweke. Na haya maroho usipoyawahi kuyaondoa, ghafla vitu vyako vinaharibika. Usipoyawahi kuyafuta kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu kinakaa vibaya. Yesu akuinulie msaada katika damu ya Yesu. Ndio maana watu wazima watakwambia mara nyingi vita sio nzuri. Hawatakwambia. Kwa nini wanakwambia vita si nzuri? Kwa sababu unayepambana naye anategemea madhabahu. Haya, wejifanye mwamba tu kupigana pigana na watu na maneno, wejifanye tu mjanja. Anakwambia we achilia hivyo vitu, unainuka unapambana. Kila mtu ana asili ya madhabahu ndani yake. Kuna watu ambao asili ya madhabahu yao ni Mungu. Kuna watu ambao asili ya madhabahu zao ni miungu. Kwa hiyo unapofanya naye vita, miungu ya kwao inakuja kumsaidia. Sema amen. Kamuuliza Isaka ukionana. Isaka alienda kuvichimbua visima vya baba yake walivyovifukia wakati Ibrahimu amekufa. Biblia inasema akachimba kisima cha kwanza wakagombania, akawaachia, akakiita jina lake Eseki. Akachimba kisima cha pili wakagombania, akawaachia, akakiita jina lake Sitina. Akachimba cha tatu akakiita Rehoboth, kwa sababu hawakugombania. Usiku akiwa amelala, Biblia inasema Mungu akamtokea. Sasa mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, usiogope, maana niko pamoja nawe, nao utazidi kuenea katika nchi hii, nchi nitakupa wewe na uzao wako. Lakini wanapogombana na kile kisima cha kwanza, huoni Mungu yuko nyuma ya Isaka. Wanamwona Isaka, Isaka anawaachia kile kisima, wanadhani Isaka yuko peke yake. Wanachimba cha pili, wanapogombania anawaachia, wanamwona Isaka, lakini angalia, yuko Mungu nyuma yake. Anaenda kuchimba cha tatu, hicho cha tatu hawakugombania. Biblia inasema usiku akiwa amelala, Mungu anatokea. Ni rahisi kuona unapigana na mtu usijue miungu ya kwao nyuma yake. Si unapendaga kupambana na watu? Haya, shauri yako. Usipende kupambana na mtu. Ninakushauri katika jina la Yesu, kwa sababu miungu ya kwenu ikishindwa utakufa.
Nasemaje? Utafanya nini? Utakufa. Kwa sababu saa hiyo hujui Mungu aliyoko nyuma yake. Kama ni Mungu wa Waebrania hujui, kama ni Mungu wa miungu hujui. Kama Wamisri wangejua sio Musa na Israeli anaondoka, wasingeinuka kuwafuata nyuma yake, kwa sababu alipoinuka Mungu, alipochoka, Mungu alipowachoka Wamisri aligeuka, alipigana. Kwa nini alipigana? Aliwachoka, akaamua kuwafutilia mbali ili wasiwafuatilie tena. Unajua Mungu akichoka unafanya vita. Mungu amechoka, anafanya vita na mtumishi, anafanya vita na mchungaji, anafanya vita na mwombaji. Mungu akichoka anakufutilia mbali. Ndio ile unaonaga kanisani mtu amekufa ghafla. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Yesu wangu, nasema haleluya. Kwa nini nakusemesha kitu? Nakusemesha kitu cha kiroho ili ujue madhabahu inafunga, ina roho za kufunga. Ndio maana sai tukimwambia Mungu tunaomba ufungue huyu mtu, Mungu anafungua. Kwa nini anafungua? Kwa sababu Mungu anahukumu walioonewa. Sema amen. Mungu anawafungua walioonewa, anawainua walioinama. Ni kama Mungu anasema niachie hiyo kazi, ni ya kwangu, sio ya kwako. Yesu, na kuachia kazi, wafungue kanisa lako hili katika jina la Yesu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Matendo 19 mstari wa 27. Haya, twende. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 27. Angalia Matendo 19. Matendo 19 mstari wa 27. Biblia inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Kama unaopata sema amen. Anasema hivi, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu wa Artemi kuhesabiwa kuwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote umwabudu. Maana yake kuna madhabahu ambayo ina nguvu kutumia roho za wanawake, lakini ina madhabahu pia ambayo ina nguvu kutumia roho za wanaume. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Ni rahisi kujua. Ndio maana unakuta mtu katika ulimwengu wa roho anazini na wanaume. Unahamia tu, labda ni kanisa fulani, mchungaji, unaona usiku unapambana na roho za wanawake na zinaa za wanawake. Unajua madhabahu hii imebeba roho zinazotenda kazi kupitia wanawake. Lakini pia kwenye familia ni rahisi kujua kwamba hizi roho zinatenda kazi kupitia wanaume. Ni rahisi kwa sababu ukiona wanawake wana mashambulizi kwenye matumbo ya uzazi, maana yake madhabahu ya kwao inashambulia zile roho za wanaume, zile roho za wanaume zinashambulia. Ni kama vile asitaki kuachilia wanawake wapitishe cha Mungu ndani yao. Kwa angalia kinachotokea, hao wanawake kutoka kwenye hiyo familia watakuwa wanasumbuliwa na matumbo, matumbo yao yanauma mara kwa mara. Kwa nini yanauma mara kwa mara? Usiku wakilala, angalia ndoto wanazoota ni za zinaa, wanakutana na wanaume wasiowajua. Haleluya! Nasema tena haleluya. Si kama naeleweka mpaka hapo. Nasema unatokea kushambuliwa kwa namna hiyo katika ndoto, kwa unaanza kujua moja kwa moja kwetu kuna madhabahu ya aina hii inasukuma hizo roho. Sema amen. Madhabahu niliyosoma pale ni madhabahu ya Mungu mke. Biblia inasema Asia yote ilikuwa inamwabudu. Kwa nini ilikuwa inamwabudu? Maanake ile madhabahu ilibebwa na roho za wanawake.
Amen. Sasa hii roho ikikamata familia, hii roho ikikamata familia, unajua kwa kawaida, ndio maana ni wanawake wachache sana wanaofanikiwa kwenye maisha yao, kwa sababu roho za madhabahu za wanawake, roho za wanawake zinazotenda kazi mara nyingi kwenye madhabahu huwa zinafunga uzao wa kike usifanikiwe. Kwa unakuta kwenye familia uzao wa kike haufanikiwi, iwe ni kielimu haufanikiwi, iwe ni kiuchumi haufanikiwi, kwa sababu hii madhabahu ya Mungu mke ina roho ya wivu, tunaitaga roho ya Yezebeli. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Hii ni roho ya Yezebeli. Sema roho ya Yezebeli. Sema tena roho ya Yezebeli. Sema tena, sema tena. Unakuta huko kwenye familia ambayo madhabahu inayotenda kazi au na roho zinazotoka kwenye hiyo madhabahu ni roho ya mwanamke. Sasa angalia, hii madhabahu ilikamata mji mzima, au ilikamata familia nzima, au ilikamata ukoo mzima. Biblia inasema hasira yote ilikuwa na mambo, lakini Mungu alimtuma Paulo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Paulo ndiye alienda kushughulika na hiyo madhabahu, na aliposhughulika na hiyo madhabahu iliachia. Na mimi nakutuma katika jina la Yesu, kashughulika na hiyo madhabahu, kashughulike na hiyo madhabahu, kashughulike na hiyo madhabahu, kashughulike na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Utajikuta uzao wako haufiki mahali popote, haufiki mahali popote. Nenda pale madhabahu, utakuta uzao wako wa kike haufiki mahali popote, popote haufiki. Kwa nini haufiki? Hii roho. Sema amen. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Sasa hii ndio nimeelezea sasa. Hii madhabahu ya Mungu mke inaachiliaga roho za zinaa. Ndio ile mtu anaota anazini. Lakini hii roho pia inafunga uzao wa mwanamke, inafunga akili za wanawake ndani ya familia, inafunga uchumi wa wanawake ndani ya familia. Kwa kwenye familia kunakuwa na wanawake ambao hawafanikiwi, hata wakishika biashara hazifanikiwi, hata wakifanya kazi hawafanikiwi, hata wakifungua maduka hawafanikiwi. Ni mpaka hii madhabahu iondolewe. Sema naiondoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia madhabahu nyingine sasa, hapo hapo Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4. Kama umepata sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 anasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Anasema na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi, waliopagawa nao wakalia kwa sauti kuu, watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, kwa ni madhabahu hii. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo, haleluya. Sasa anasema alikuwa akifanya nini? Uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Asema sasa angalia, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema Sio ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Biblia inasema wakabatizwa wanawake kwa wanaume. Sema amen. Na Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa alishangaa. Kwa nini alishangaa? Unajua Mungu akiingia kufungua watu waliofungwa na madhabahu za wanaume. Hey. Madhabahu za wanaume ni madhabahu hatari. Kwa sababu hii madhabahu ilikuwa inaachilia roho za kupooza. Ilikuwa inaachilia roho ambazo zilikamata. Sijui kama umewahi kuona hiki kitu. Na labda huko tunakopita wanasema bwana, kuna mtu akisema hapa, kanisa zima linasikiliza. Haleluya. Jamani, nasema haleluya. Jamani, nasema haleluya. Akisema sasa, angalia, ziko roho ambazo zinampa nguvu, na zikishampa nguvu zinavuruga kila kitu. Na hizi madhabahu ni hatari, kwa sababu zikishakaa ndani ya mji zina uwezo wa kumaliza watoto wa kiume wenye nguvu. Ni kama vile simba anapotaka kutawala, lazima uwe simba wote wanaume. Haleluya. Ndio hiyo unashangaa kwenye familia, kwa nini watoto wa kiume ndio wanakufa kuliko wanawake? Sema amen. Kuna familia, mimi nakuhakikishia katika jina la Yesu, unakuta ukijumlisha kwa baba mdogo, kwa baba mkubwa na kwa baba, unakuta wanaume hamtoboi watano, unakuta mko wanne, unakuta katika karibia kila familia wamebaki wawili, wamebaki mmoja, lakini ukiangalia wamama wako saba, wanaume unakuta hata msiba unapotokea wanaume mnapokaa mnatazamana usoni, lakini kaka alikufa, kaka alikufa, kaka alikufa, kaka alikufa, kaka alikufa. Hii madhabahu huwa inadili kuangamiza kizazi cha kiume. Ndio maana huko alitumwaga mwanaume mmoja anaitwa Filipo. Kwa nini alitumwa? Kwa sababu hii madhabahu ilikuwa ni ya mwanaume. Jamaa mmoja hatari kupita kiasi, alikuwa anaitwa Simoni mchawi, ndio alikuwa na hii madhabahu. Sema amen. Yaani uzao ukizaliwa, yaani unazaliwa uzao ni viwete. Yaani madhabahu inaachilia. Unaiyo unakuta mtu anazaliwa ni mtoto hana akili nzuri. Huyu mwanaume ameachilia roho kwenye matumbo ya uzazi, asije akazaliwa mwanaume mwenye nguvu, asije akazaliwa mwanaume mwenye akili. Familia ikageuka ikamtazama, kaangalia wanaume waliokoka kwenye familia walivyo na vita. Haleluya! Wako wanaume wenzangu waliokoka huko ndani, angalia vita walizo nazo, angalia vita walizo nazo. Hata tu wakiomba wanakutana na vita, hata wakifunga wanakutana na vita. Ujue ise kwenu yuko mwanaume ana madhabahu, na hiyo madhabahu imeachilia roho kuhakikisha kila mwanaume aliyoko ndani ya familia afanikiwe, kila mwanaume aliyoko ndani ya familia ajenge, kila mwanaume aliyoko ndani ya familia asome, kila mwanaume aliyoko kwenye familia astawi. Haleluya! Jamani, nasema haleluya. Ndugu zangu, nasema haleluya. Nimeeleweka mpaka hapo? Utakuwa unaangalia mama umezaa uzao wa kiume, nguvu yake kielimu ikoje, nguvu yake kimaisha ikoje, nguvu yake kimaamuzi ikoje. Unazaa mtoto wa kiume anaishia kunywa pombe tu, unazaa mtoto wa kiume anaishia kufeli tu. Amen. Nasema amen. Ndugu zangu, nasema amen. Katika Kristo nasema amen. Wangapi wamezaa watoto wa kiume? Inua mikono yenu muda. Hey?
Ona mtoto wa kiume, naona mtoto wa kiume kashike matumbo yenu pale mbele. Aya, shusha mikono. Hii madhabahu ikiweko kwenu, anza kushughulika nayo, kwa sababu naangalia mume wako, maisha yake yakoje. Angalia mume wako, angalia maisha yake yakoje. Ghafla nimewasemesha, piteni mbele, nakaa kwa nini tena? Sio wewe. Kuna watu nimezungumza naye pale wawili. Nyinyi wote mlio na watoto wa kiume pita mbele. Nimesema nao waliovaa sare hapa. Sijasema na kila mtu, nimewanyoshea watu. Ona mtoto wa kiume yuko la ngapi? La sita. Darasani yukoje? Nauliza darasani yukoje? Si unaona? Sasa ndio unaanza kupambana, tatu tujafika madhabahu. Si unaona sasa? Kwa nini nimekuuliza na yamelipuka tayari? Manake yanapambana na utawala. Sasa angalia, hii vita imekuwepo tumboni kwake tangu mimba ya mtoto wa kiume inapotungwa. Hivi vitu hatuzungumzi kama kitu cha kupita, tunazungumza kitu cha rohoni. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mbona mtoto wa kiume eh? Si unaona hapa tayari mimi namuuliza tu na mtoto wa kiume tayari. Kwa nini hii madhabahu ipo? Ndio maana ukiona kwenye familia unaona watoto wa kiume hawachangi, maana yake hakuna aliyeshughulika na hii madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Niletee, maana hufanyi chochote, unampeleka ukumbini au ukwepo wakati unafundisha. Achia uzao wa kiume, achia uzao wa kiume, toka haraka, aka naondoka. Sasa wewe si utamrudisha mtu hajafunguliwa. Inua mikono yako. Mtoto wako wa kiume yuko la ngapi? La sita. Yuko la sita eh? Haya, kama yuko la sita, haya, si unaona hiyo hivi wabibi wazee wa jamani, hivi hamna vijana wa kiume mliokoka huko ndani? Huyo yuko la ngapi? Eh? Amemaliza la saba. Mama Onje huyu amemaliza la saba. Fungua huyo mtoto wa kiume, sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nenda pale. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Kuna kitu unaelewa mpaka hapo? Kwa unaweza, kuna madhabahu ya mwanaume kwenye familia, yaani hiyo haitaruhusu uzao wa kiume uwe na nguvu. Ndio maana unaangalia watoto wako wa kiume upate picha. Waswahili wa mjini wanasema upate somo. Unabaki tunasema, lakini mwanzoni walikuwa wako vizuri, sasa kwa nini hawako vizuri? Hii madhabahu hakuna aliyepelekea damu ya Yesu. Leo tunaipelekea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Na hii madhabahu mara nyingi inakuwa na hasira. Sema inakuwa na hasira. Sema tena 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 inakuwa na hasira. Sema inakuwa na hasira. Ona mtoto wa kiume yuko na ngapi? Miaka 3. Haya, barikini kule mbele. Unaelewa mpaka hapo mtu wa Mungu. Sasa unajua tumenyimwa hii elimu muda mrefu, kwa hatujui mahali pa kukanyaga.
Unahitaji utoe sadaka kwenye madhabahu kwa ajili ya mtoto wa kiume tu. Kuna saa unahitaji utoe sadaka kwenye madhabahu kwa ajili ya uzao wa kike tu, kwa sababu ya hiyo madhabahu. Huyu Simoni mchawi, maana yake alikuwa ni mwanaume, ndio maana anaitwa Simoni. Aliwatesa watu kwa magonjwa, kwa paralysis. Tesa hizo roho. Haleluya. Nasema haleluya. Inua mikono yako. Ona mtoto wa kiume yuko na ngapi? Mbona nidengulia? Mimi nakuuliza unaleta mapozi. Achia mtoto wa kiume. Toka haraka kwa damu ya Yesu. Pelekeni kule mbele. Ona mtoto wa kiume yuko na ngapi? Njoo hapa. Yuko na ngapi? La tano na chekechea. La tano na chekechea. Nasema la tano na chekechea. La tano na chekechea. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Peleka pale mbele. Nakuja kule mbele. Nakuja. Kuna mwingine nimemwona huko. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Namwona mama mmoja, Mungu alimwambia huwa unaombea mtoto wa kiume, na umekuwa ukimtaja mbele za Mungu mara kwa mara, na hujui kwa nini, lakini nimeona tu Mungu alikupa mzigo wa kuombea mtoto wa kiume. Simama pale ulipo, si wote. Nimeona tu mama mmoja, wachache, Mungu aliwapa neema ya kuombea uzao wa kiume, na ndani yako ndo mzigo uliona. Inueni mikono kwa ajili ya mama hapa. Sema Bwana Yesu, tunamleta mtoto wako kwenye madhabahu yako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu tunakomboa uzao wa kiume kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa uzao wa kiume. Kumbe nimemaliza lisali moja. Tunaenda kwenye maombi sasa. Shusha mikono. Bwana asifiwe. Wababa, Bwana asifiwe. Watu wote, Bwana asifiwe. Huyu amefunguka kweli? Nyi wahudumu, nyi wahudumu, wahudumu, wahudumu. Mbona muoneani huruma? Huyu mtoto wake wa kiume hajaachiliwa. Bro. Haleluya. Bro, mbona unaniogopa? Mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Anaombewa? Ah, safi, kaeni. Nitaka nijue kama anaombewa. Wahudumu, si alikujaga Mwanyamba huko kuwaelekeza, hakuwakuta. Ndio hii kazi alikuwa anawaambia. Hii kazi ngumu. Ndio hapa tunahitaji kuondoka kwenye Ukristo wa kuigiza na kuja kwenye Ukristo wa rohoni. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Tunahama kwenye Ukristo wa kawaida. Kwa unaona tu nimezungumza hizo madhabahu na namna ambavyo zinatenda kazi. Nenda mbele.
Simuona hao watumishi wa kwangu toka ninasimama wanaombea watu mpaka ninapomaliza bado wanaombea watu, kwa sababu kilichofunga huu mji pia, waombaji mnisikilize, mlioko huko ndani, ni aina ya madhabahu. Si mnasikia kule wanavyolia? Kuna mtoto wa kiume, inua mikono yako juu. Watu wa Mbalizi mnajua mapozi. Ndio. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu juu ya uzao wa kiume, katika damu ya Yesu, uzao wa kiume wa huyu mama na ufunguliwe sasa, na ufunguliwe sasa, na ufunguliwe sasa, na ufunguliwe sasa, na ufunguliwe sasa. Moja, kwa damu ya Yesu. Pili, kwa damu ya Yesu. Tatu, saidia nini watumishi? Fresh, nasikia mwepesi, safi. Inua mikono sasa, tutaenda kuomba. Wapigaji wangu wote wako kule, warudi huku sasa, kule wataendelea. Rudini huku mwanangu. Yuko wapi nani? Mose. Sawa. Ilibidi sisi tufundishane kazi. Wapigaji wangu nao ni waombeaji kama watu wengine. Toka ndani yake. Omba kama utaomba tena. Kibonge, nenda mbele. Nenda mbele. Yesu atukumbuke jioni ya leo. Natamani tushughulike na hizi madhabahu. Amen. Tusukume toba, tusukume toba, tusukume toba. Kesho tuna ibada maalum. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Utarudia hilo somo kwenye YouTube baadaye kama utakuwa na nafasi. Tulia sasa kwenye madhabahu, kwenye uwepo wa Mungu vizuri. Tuinue mikono yetu juu. Weka mkono kwenye tumbo. Sogea. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, tuko mbele za uso wako katika damu ya Yesu. Tunadai uzao wa tumbo lake uachiliwe. Mama wote njoo nisaidie hapa. Nisaidie huyu. Huyu. Nisaidie. Hii saizi yako. Inua mikono yako juu. Yes. Naomba utulie sasa. Usiondoke kwa sababu ndio tunapata njia ya kutoka. Kila mtu atulie. Nyinyi rudini hapo. Dada, wewe dada, rudi pale. Sasa hii tunapata njia ya kutokea. Amen. Nimefundisha sasa, tunaenda kwenye vitendo. Kwenye vitendo ndiko kwenye maarifa. Ukirudi nyumbani unajua tuliomba hivi na mimi nitaomba hivi. Haleluya. Nasema ukirudi nyumbani unajua mahali pa kuanzia. Hiki hatujifunzi kama kitu cha kupita, tunajifunza. Mungu akikwambia funga sasa, unaombaje? Nimewaambia msije kutembea kanisani. Pata mahali pa kukanyagia. Sema amen. Ndio maana unaona nikifundisha natoa mfano, nafundisha natoa mfano, ili ujue vipo. Kwa sababu sasa hii kama na kaka zako wote hawajielewi, Maanake na tumbo lako litabeba watoto wa kiume, watakuwa kama kaka yako. Sinaeleweka, ni Kiswahili chepesi lakini kigumu kukielewa. Tutaenda kuomba toba juu ya madhabahu iliyoharibu uzao wetu wa kiume na iliyoharibu uzao wetu wa kike. Tutaenda mbele za Mungu. Omba kama utaomba tena, na Mungu atakusaidia, na Mungu atatusaidia na mimi. Sema amen. Uko tayari kuomba? Tusimame basi. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuomba kwa msaada wako, kwa neema yako, katika damu ya Yesu, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, funikeni nguo, nisaidie Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niko mbele zako kwa damu ya Yesu inayonena mema, kwa damu ya Yesu iliyo takatifu, nifanye Bwana kusikia furaha ya wokovu kwa ajili ya uzao wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, umetuleta kwenye madhabahu hii jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante mwaminifu, asante Yehova. Nami ninaweka agano na wewe jioni ya leo, kila madhabahu iliyoachilia roho kwa uzao wa kike, kila madhabahu iliyoachilia roho kwa uzao wa kiume, niko mbele zako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mama Unji, msaidie ubinti, pambana naye. Inua tu mikono yako juu. Nimeona tu mmoja ameletewa kule alikotoka, yaani kule ulikotoka, nimeona kumekuja mbele yako, peleke pale mbele. Inua mikono yako juu, sema Yesu, kule kwa wazazi nilikotoka iko madhabahu inayotesa uzao wa kike tu, iko madhabahu inayotesa uzao wa kiume tu. Yesu, nawe una huruma kwangu, nihurumie leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, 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 nisaidie katika jina la Yesu, nisaidie katika jina la Yesu, nisaidie ninapoabudu. Saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, zile madhabahu ziachie uzao wa kiume, ziachie uzao wa kike, ziachie hatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Msikilize huyo anapotuongoza kuimba, tutaimba kama anavyotuongoza. Twende. Twende wanangu.
Oh, Yesu,
Na kuinamia sai, na kuinamia sai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niko mbele zako. Nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu, kila madhabahu iliyofunga maisha yangu, maisha ya uzao wangu, maisha ya familia yangu, na kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu. Ninapoomba toba kwa ajili ya hiyo madhabahu iliyofunga uzao wa kiume, iliyofunga uzao wa kike kwenye uchumi wao, kwenye maisha yao, kwenye maendeleo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasimama Yesu mbele za uso wako kama baba, kama mama, kwa jinsia yangu, nikibeba kila jinsia iliyoko kwenye familia iliyofungwa na hizo madhabahu, na hizo madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu iliyoteka uzao, iliyoteka uchumi, afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba tupige magoti. Kama uko huko nyuma nasukuma kuja kupiga magoti kwenye hii madhabahu, njoo upige magoti. Sogeni hapa kidogo, sogeni. Najua wako nyuma kule wengine. Mwingine ni mwanaume, yeye ndo anategemewa kwenye familia, anatamani angesukuma hayo maombi. Kwa wapangeni tu kwenye mstari. Nenda mbele za Mungu, lia na Mungu. Ninajua sasa hivi upako uko juu ya kila mtu, uko juu ya kila mtu, uko juu ya kila mtu. Rimo sandoromosa, rimo sandoromosa, rimo sandoromosa, rimo sandoromosa. Yesu kwa imani. Kama mbele hapa pamejaa, piga magoti tu hapo kwenye kiti, lakini paza sauti yako kwa Mungu, paza sauti yako kwa Mungu. Kandoromosi, erebosa, ribo sandoromosa, rikoromosi narabosa, ribo sandarabosa, ribo sikandorobosa, ribo sikiriandorobosa. Yesu, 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 naitwa damu yako. Ribo sandorobosa, robosa, ribo sandorobosa. Kisikia kulia ndani yako, paza sauti, lia mbele za Mungu. Kisikia kuomba toba, wewe omba toba, Yesu anasikia. Omba toba, anasikia. Ribosi narabosi, ribosi narabosi, ribosi erebosa, ribosi narabosa, ribosi kirimasa robosa. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ribo sandorobosa, ribo sikiriandorobosa. Yesu umesema katika neno lako, ribo sandorobosa, kila atakayelitia jina lako Yesu ataokoka, atasamehewa, atafunguliwa. Na kuja mbele zako Baba, na kuja mbele zako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba toba e Yesu, naomba toba e Yesu. Ribo sandorobosa, ribo sandorobosa, ribo sandorobosa. Ombeni na nyinyi sasa. Kandorobosa, ndorobosa. Yesu, naomba toba kwa ajili ya hizo madhabahu, kwa ajili ya hizo madhabahu, kwa ajili ya hizo madhabahu. Ndorobosa, rikorobosa, rikorobosa, ribosandorobosa. Hicho nachokisikia ndani, lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu. Kandorobosa, ribosandorobosa, ribosandorobosa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Riandorobosa, ribosandorobosa, ribosandorobosa, ribosandorobosa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, madhabahu ambayo inashughulika na watoto wa kiume tu, madhabahu ambayo inashughulika na watoto wa kike tu. Damu ya Yesu Ribo sandorobosa, ribo sikirimasa, ribo sandorobosa, riana Mungu. Mwambie Yesu tukumbuke, kaka zetu wamekufa, dada zetu wamekufa. Mwambie Yesu tukumbuke, kwetu hakuna aliyefanikiwa, kwetu hakuna aliyesimama. Ribo sarobosa, ribo sandorobosa, ribo sandorobosa, riana Mungu Baba, riana Mungu Baba, kandorobosa, kandorobosa, kandorobosa. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Tuko madhabahuni pako Yesu, tuko madhabahuni pako Yesu, tuko madhabahuni pako Yesu, tuko madhabahuni pako Yesu, tuko madhabahuni pako Yesu. Rikorobosikiribasa, ribo sandorobosa, ribo sikirimasa, riba sandorobosa. Tuko madhabahuni pako, tuko madhabahuni pako. Riandorobosa, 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 riandorobosa. Kadorobosikirimosa, ribosikorobosa, ribosandorobosa, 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 rikorobosikiribasa, rikorobosikiribasa, ribosandorobosa, ribosandorobosa, riabasandorobosa, rikorobosikirimasandarabosa. Baba naomba toba, Yesu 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 naomba toba. Robo sandorobosa, usiachie hiyo toba, usiachie hiyo toba. Riandorobosa, rikorobosa, rimasandorobosa, ribosandorobosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu zimeachilia magonjwa, zimeachilia vifungo, zimeachilia umaskini, zimeachilia mateso. Orobosi arobosa, robosa, robosikiribasa, rikorobosandorobosa. Hizo madhabahu zimefunga kazi za mikono, zimefunga biashara, zimefunga uchumi, zimefunga maono, zimefunga hatua. Baba, kwa jina la Yesu, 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 Baba, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu. Robo sando robosa, ribo sando robosa, ribo simbarabaya yando robosa. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita ndani ya mji, ndani ya mji. Andorobosa, ribosa, ndorobosa, rikorobosa, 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 ndorobosa. Usiinuke ulipopiga magoti, endelea kung'ang'ana na Yesu, usiondoke ulipopiga magoti. Kandorobosa, kandorobosi kirimasa, ribosikirimosaka, yobosikirimosaka. Damu ya Yesu inapita kwenye hizo madhabahu, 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 damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Achilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, kwenye ardhi ya familia. Rabashandorobosa, rikorobosandorobosa, ribosikirimasaka, rabashanda, rabosikirimosaka, riobosandorobosa, riobosikirianasa, riobosandorobosa. Yesu tusaidie jioni ya leo. Robosandorobosa, robosikirimasa, robosindarabosa, robosikirimasa, robosikirimosaka. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye ukoo uliotoka, kwenye ukoo ulioolewa. Ukoo uliotoka ni mgumu, ni kweli. Robosi, robosi, ribosandaraba. Naomba unifungue kwenye hizo madhabahu kwa jina La Yesu, wewe peke yako ndiye una uwezo wa kunitoa. Nitoe leo kwenye hizo madhabahu, madhabahu za umaskini, madhabahu za magonjwa, madhabahu za